Mara nyingine tena, kalamu ya mwandishi mahiri wa riwaya hapa nchini Tanzania, Bwana Jackson J. Kihimbi, akiwa nami msimulizi wako Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunakuletea simulizi hii mpya iitwayo Vazi Jeupe. Mwandishi Jackson J. Kihimbi anapatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61, na mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Maisha ya nguvu za giza huwatesa wanaoteswa kwa sababu huharibu na kusahau kabisa mambo kadha wa kadha kwenye maisha yao, na mwishowe watu wanajikuta katika matatizo makubwa mno ya kuharibu kabisa maisha yao kiujumla. Na hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Mama, mama, mama. Nilitoa sauti yangu nikitoka mbio kutoka katika kitanda nilichokuwa nimelala kuelekea chumbani kwa mama ambaye nilikuwa nikimuita pasipo yeye kuitika kabisa. Nilikuwa naita tu usiku ile. Jambo kubwa lililokuwa likiniumiza katika kichwa changu, nilikuwa sifahamu kabisa tatizo ni nini, lakini nikatoka tu mbio kuelekea chumbani kwa wazazi wangu ambao walikuwa wamelala fofofo wasinisikie kabisa nilivyokuwa nikipiga kelele. Walikuwa hawasikii kabisa. Walikuwa hawasikii kabisa vile ambavyo nilikuwa napiga kelele. Mbio zangu hazikufika mbali. Nilipokaribia mlango wa wazazi wangu niwaeleze kilichonikimbiza na kunifanya nikimbie, lakini ghafla nikajikuta napigwa mtama na kuanguka maili 100 kutoka kwenye mlango wa wazazi, na pale sikujua kabisa nini kilichoendelea tena. Sikujua kabisa nini kiliendelea baada ya mimi kupigwa mtama ule. Nilizimia ghafla kwa sababu nilipigiza kichwa wakati naanguka chini. Asubuhi na mapema nikajiona nikiwa kwenye eneo jeupe sana ambalo kila kilichokuwemo mle ndani kilikuwa ni kitu cheupe haswa. Nikajaribu kunyanyua kichwa changu niweze kutazama kilichokuwa mbele yangu pamoja na kando kando ya pembezoni mwa kitanda kuangalia nilikuwa na nani eneo lile na palikuwa wapi pia, kwa sababu sikufahamu kabisa, na ule weupe kidogo ulinitia wasiwasi haswa. Nikaanza kupepesa macho kujua nilikuwa ni wapi. Kichwa kikawa kizito sana na nikashindwa kabisa kukiinua, na badala yake nikaanza kupiga kelele huku nikiwa nimeshika kichwa changu ambacho niligundua kwamba kilifungwa na vitu vizito mno kama nguo nguo hivi. Nilikuwa napiga kelele, niligundua kwamba kichwa changu kimefungwa vitu kama nguo kwa sababu nilivyovishika kichwani vilikuwa vilaini mithili ya pamba au sufi. Kulikuwa na vitu vilaini laini hivi. Punde tu akaja mwanamke akiwa na nguo za kunitatanisha, na zilikuwa ni nguo nyeupe ambazo zilinikumbusha tukio la jana yake usiku, ambalo lilikuwa limenifanya mpaka naumia kwa kuwa kitandani muda ukienda. Nilikuwa ametokea mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa nguo nyeupe. Nilishindwa kabisa kuvumilia ile hali baada ya kuliona lile vazi lenye rangi nyeupe. Nilishindwa kabisa kuvumilia, nikaamua kufunika uso kwenye shuka ambalo nalo pia lilikuwa ni jeupe, nalo pia likazidi kuniogopesha zaidi. Nilizidi kuogopa zaidi, na ghafla nikaisikia sauti ya mama akiniita huku akiwa na wasiwasi mkubwa mno. Mama aliniita kwa hofu mno, na hapo ndipo kidogo nikapata matumaini ya kuinyanyua sura yangu baada ya kusikia sauti ile ya mama yangu mzazi. Nilipata matumaini. Nilipata matumaini kwamba niko sehemu salama, na sikujua kabisa kwamba niko sehemu gani, kwa sababu mwanzo sikujua kabisa nilikuwa sehemu gani. Na nikanyanyua macho yangu taratibu taratibu kuhakikisha kwamba kama kweli alikuwa ananiita ni mama. Nilinyanyua macho yangu kuhakikisha. Niliinua macho kuhakikisha kama kweli aliyekuwa ananiita alikuwa ni mama. Ndio, ni kweli alikuwa ni mama. Pale pale sikutaka kusubiri kwa lolote lile. Sikujali, nikajitoa kitandani haraka haraka kumkimbilia mama alipokuwa. Lakini nikaongeza tatizo zaidi badala ya kupunguza tatizo lililokuwepo awali. Nilikuwa nimeongeza tatizo zaidi. Nilikuwa nimeongeza tatizo zaidi. Nikaanguka chini kwa mara nyingine tena, na kisha nikapigiza kile kichwa chini kilichofungwa na mabandiji. Kichwa kiliuma sana, kiliuma, na mama hakuwa mbali nami akiwa na yule mwanamke aliyekuwa amevaa nguo nyeupe. Alikuwa ni daktari na pale nilikuwa hospitalini, lakini hali ya mwanzo ilikuwa ni tofauti mno. Ilikuwa ni tofauti kabisa hali ya mwanzo pale ndani. Nikarudishwa kitandani na mama pamoja na yule daktari.
Mama alikuwa akilia sana, sijui nini cha kufanya. Alikuwa analia tu mama. Daktari alikuwa anampoza mama, lakini hakuweza kabisa kusikia jambo lolote lile. Hakuweza kabisa kusikia. Hakuweza kabisa kusikia jambo lolote lile mama yangu. Alikuwa analia tu kunionea huruma mwanae. Alikuwa analia. Sikuona haja ya dawa nilizokuwa nakunywa, kwa maana sikuona unafuu niliyokuwa naupata nilipokuwa nakunywa zile dawa. Akili yangu ilikuwa ikifikiria tu usiku ule wa kwanza kabisa, na ilikuwa ni siku ambayo niliona lile vazi jeupe likinifunika na kutokomea pasipojulikana. Hatimaye nikaanza kupiga kelele. Nilikuwa nakumbuka siku ile ya kwanza. Nilikuwa nakumbuka siku ile ya kwanza kuliona vazi mpaka nikapiga kelele kuelekea chumbani kwa wazazi. Vazi jeupe sikujua nani alikuwa amelivaa, lakini kwa pale hospitali vazi jeupe lilikuwa limevaliwa na yule daktari. Ni muda wa wiki mbili tu nilikaa hospitali. Baada ya pale niliweza kuruhusiwa na kurudi nyumbani. Nilikuwa darasa la 7, sikuwa mkubwa sana. Nilikuwa ni mdogo tu, miaka yangu ilikuwa kama 12 hivi. Mama na baba yangu walikuwa walimu wa shule nyingine, na kila mmoja alikuwa akifundisha shule yake, lakini kazi za hapa na pale walikuwa wakinisaidia na kunifundisha kwa kina. Nilikuwa nikifanya vizuri sana katika masomo yangu. Maisha yalizidi kusonga mbele. Nilipona na kisha kuendelea na masomo yangu kama kawaida. Siku moja nilikuwa nikitoka shule, nilikutana na mwanaume mmoja aliyekuwa na begi mkononi. Nilikutana na mwanaume tu. Yule mwanaume alikuwa hajavaa kitu mguuni, alikuwa pekupeku, hakuwa na ndala wala viatu. Aliniita, sikupinga, nikaenda, lakini jambo la kwanza kabisa nikaanza kumsalimia na kisha nikakaa tayari kusikia kilichokuwa kimemfanya niite. Nilianza kumsikiliza mtu yule. Alinipa kiasi cha shilingi 2000 na kisha akaniagiza maji ya baridi makubwa aina ya Kilimanjaro. Yalikuwa akiuzwa 1000 tu. Nikachukua pesa ile na kwenda kununua maji. Nilikuwa na wenzangu, niliwaambia wanisubiri kwamba mimi nimetuma mara moja. Nilimpelekea yale maji na kumpa ile pesa iliyokuwa imebakia. Hakutaka kuchukua ile pesa iliyokuwa imebaki. Alisema kwamba niondoke naye tu. Nilikataa sana kwa sababu mama yangu alishawahi kunieleza kwamba sio vyema kupokea kitu kutoka kwa mtu ambaye sikuwa namfahamu. Nilikataa. Nilikuwa nakataa sana kupokea ile pesa, lakini alizidi kunisihi nichukue tu kwa sababu hakuona faida yoyote ya kuondoka na ile pesa, lakini pia alikuwa anadai kwamba ananipa kama zawadi kwangu. Alisema kwamba alikuwa ananipa kama zawadi baada ya kunituma nikanunue maji. Sikuweza kukubali kabisa, sikuweza kukubali. Nikaamua kukataa ile pesa na kisha kuondoka. Nilipowaambia wenzangu kwamba nilipewa pesa na kisha nikaikataa, wakanilaumu sana. Walinilaumu sana na kisha kuniona mjinga, na baadhi walikasirika sana, lakini sikujali. Sikujali hilo. Nilizidi kuwa na msimamo wangu tu. Sikujali kabisa maneno ya wale rafiki yangu, sikujali kabisa maneno ya lawama kutoka kwa rafiki zangu kwa sababu sikupokea ile pesa. Mimi niliendelea kuwa na msimamo wangu tu ule ule, wala sikutaka kushaurika kwa jambo lolote lile. Niliendelea tu kushikilia msimamo wangu. Nilifika nyumbani, nilikuta mfanyakazi akiwa tayari ameshamaliza kuandaa chakula. Nilikula na kama kawaida nilipomaliza kula, nilitoka kuelekea kwenye michezo yangu ya kila siku. Nilitoka kuelekea kwenye michezo yangu ya kila siku baada ya kula. Michezo ilikuwa imepamba moto zaidi. Nikajikuta nachelewa hadi kurudi nyumbani. Haikuwa kawaida kabisa kurudi nyumbani muda wa usiku wa saa 2. Haikuwa kawaida. Haikuwa kawaida kabisa kwangu kuchelewa kurudi. Niliogopa sana kurudi nyumbani kwa sababu wazazi wangu nilikuwa nikiwafahamu vyema sana kwa ukali waliokuwa nao. Nilikuwa naogopa sana siku ile. Nilikuwa naogopa sana. Miguu yangu ilikuwa imechafuka sana. Njia zilikuwa ni nyingi kurudi nyumbani. Nilikuwa natembea kidogo kidogo, lakini sio kwamba nilikuwa napenda. Hapana, nilikuwa naogopa sana njiani. Nilikuwa naogopa sana usiku ule. Njiani nikakutana na mwanamke ambaye alijaribu kunisimamisha. Alikuwa amevaa nguo ndefu sana. Kiza kilikuwa kimeanza kutanda. Hakika nikajaribu kumueleza pale alipokuwa amejaribu kuniuliza. Alinipa kitambaa cheupe, akaniambia kwamba nikakiweke getini kwetu kisha nikivuke. Yule mwanamke akanipa kitambaa cheupe akasema kwamba nikiweke getini kisha nikivuke, na hapo wazazi wangu hataweza kabisa kunifukia. Alisema vile ule mwanamke. Alisema vile mwanamke. Kwa hilo sikuweza kupinga. Nilikubaliana nalo nikiamini ndio utakuwa msaada wangu. Akaniahidi kwamba kesho nimfuate muda na wakati kama ule. Akaniambia naitwa nani, lakini yeye alilifahamu zaidi jina langu.
Yeye alikuwa analifahamu zaidi jina langu bila hata kumtajia. Alikuwa analifahamu, na hapo nikapata hamasa ya kuanza kukimbia kuelekea nyumbani. Nilianza kukimbia kuelekea nyumbani. Yule mwanamke alinitazama nami nikamshukuru sana kwa kila alichokuwa amejaribu kunieleza. Nilimshukuru sana yule mwanamke. Jifunze, wachawi hutumia kila mbinu kuhakikisha mambo hukaa kwenye msawazo, lakini wakati mwingine pia hakuna sababu ya msingi zaidi kuwanyanyasa watu, lakini mwisho wa siku kila jambo litakuwa sawa kutokana na kuwa makini na kuwa na nia. Naam, nzuri ya na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi hii nzuri ya maisha iitwayo Vazi Jeupe. Nini kitaendelea? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri iitwayo Vazi Jeupe.